Hiyo ndiyo sintofahamu iliyotokea katika show ya msanii Diamond Platnumz aliyokuwa akiperform nchini Marekani, eneo linalofahamika kama Louisville. Na inabidi ufahamu tu kwamba hii ni moja kati ya clip zilizotembea sana mitandaoni kuhusiana na videographer wa Diamond Platnumz Bwana Lukash Lukamba bana kukutana na sekeseke hilo la watu wa ulinzi, of course bouncers, ambao kwa namna moja ama nyingine walitaka kama vile kumwamshia dude hivi. Hii inaonyesha nini? Imekuwa noma sana. Kila mtu anakuwa na maoni yake kuhusiana na tukio hili, na baadhi pia wanajiuliza mpaka wanafikia hatua ya kuweza kumpiga roba kama hizo Lukamba, ni kwamba hawamfahamu wa bouncers au ndo zile za work until you have no longer to introduce yourself. Mbona ametuchanganya kidogo bwana Lukash? Kwa kazi alizofanya Lukamba ni nyingi sana, na kwa mtu tu anayemfahamu Diamond Platnumz sidhani kama hawezi kumfahamu Lukamba, au kwa sababu ni Marekani. Imebakiza maswali kwa watu. Lukamba anaweza kawa bado underground kiasi hicho cha kuonekana kama jau hivi kwenye stage na vitu kaa hizo, lakini si mbaya. Tumeona pia chapisho la Lukamba kuhusiana na hili. Najua kuna wabongo watasema kwani Lukamba mwenyewe anasemaje? Get to know. Lukamba pia ameposti video hii ambayo inaonekana hapa niliyoanza nayo mapema, na yeye pia hakuwa na maneno mengi zaidi ya kushangazwa pia. Ushawahi kuona vitu kaa hizo, yani inatokea tukio mpaka wewe mwenyewe unashangaa inakuwaje. So Lukamba ameposti na kuandika kwamba Lukamba ana enjoy sana, alafu akacheka akasema kwamba huyu security bana alielewa vibaya. Simba akasema nipunguzie watu stejini, jamaa akanipunguza mpaka mwandishi wa habari. Kabali niliyokula pale Mungu ndo anajua. Hii video ndo utajua kwa nini huwa anampenda kakaangu Romy Jons. As you see kuna video hapo nyuma ni kwamba Romy ndo mtu pekee aliyekuwa akionekana kupambania kombe sana kwa Lukamba kuweza kuwaelewesha wale bouncers na vitu kaa hizo kwamba oi bana mwacheni mwana na vitu kaa hizo. So moja kati ya watu ambao wamemkingia kifua ile kinoma noma, that's why amempa tag kwenye post yake, ni bwana Romy Jons ambaye alionyesha kukereka kabisa na hiki kitendo ambacho kilifanywa na hawa watu wa ulinzi mara baada ya Diamond Platnumz kuomba kwamba watu wapunguzwe stejini. Cha kushangaza videographer akapunguzwa bana. Kwa walioshuhudia vizuri clip, sio kwa mpunguzo ule, yani ni namna ambayo alitolewa, yani kama mtu fulani ambaye hatakiwi kabisa. Lakini ukitazama vizuri pia hii kabali ambayo ameisema Lukash sio ya kitoto, yani ni kabali fulani kabisa ya kiroho mbaya ile kwamba oi huyu mwana wa wapi na vitu kaa hizo. So imekuwa ni moja kati ya clip ambayo imetembea kwa kasi ile kinoma noma katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, na mbali na mengi ya watu kuzungumza, pia show ilivyokuwa kali, tumeshuhudia wingi wa watu, mazishi hapa na pale, so ilikuwa ni hivyo. Lakini hakuposti tu clip moja, Lukamba pia ameposti clip moja kati ya comedians Bongo Tanzania, Mwaisa Mtumbadi. Sasa hiyo itatutoa kwenye reli. Ngoja kwanza hiyo nitakuplaya mwishoni uweze kusikiliza maneno ya Mwaisa Mtumbadi katika hili, akiwa ameweza kuliingizia sauti bana ukorofi. Get to know, katika posti mbalimbali ambazo zimeendelea kutembea, imesadikika kuwa Lukamba design kama amemwangushia jumba bovu Harmonize kwa namna moja ama nyingine, kwa posti ambayo yeye ameweza kuiposti na kudai kwamba wale bouncers waliokuja na kufanya lile eti kwamba wametumwa, na kutumwa ni kwamba wametumwa na msanii Harmonize. Kwa nini? Hatuelewi imekuwaje, lakini kupitia Insta story ya Lukamba ameposti na kuandika kwamba kumbe katumwa yule security, akacheka afu akamaliza na bamwizi. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo watu wameshindwa kuelewa design gani kama haya mambo yameweza kuhusishwa ama dots kuconnectiwa katika hili swala na msanii Harmonize kuonekana kutajwa katika situation hii ambayo imeweza kujitokeza ama sintofahamu hii ambayo iliweza kujitokeza katikati ya show ya msanii Diamond Platnumz. Kuna ukweli gani bado hatujafahamu pia, na upande wa pili hawajajibu chochote kuhusiana na hicho, japokuwa kuna posti za H Baba ambaye yeye pia alianza kuposti usiku kuhusiana na show hii ya Diamond Platnumz nchini Marekani, na kwa mujibu wa maelezo ama posti za H Baba ni kwamba alikuwa kama vile anashutumu na kudai kwamba Diamond hajajaza watu katika show yake. So posti ya kwanza aliposti clip ambayo inaonekana ni kama ya backstage ambayo inaonekana Diamond Platnumz akiwa ameshajiweka sawa kwa show, lakini anaposti ile inaonekana ni ukumbi ambao bado kama vile nyomi halijakaa vizuri hivi, na akaandika kwamba maskini ya Mungu Baba Levo njoo hapa, hii unaijua. Haya, posti na wewe waambie bosi wangu akosa watu kwenye show yake, mashabiki wanalalamika. Na Nawambiaga kila siku kuweni wazalendo na nyinyi, tatizo mnajikutaga sana kukicha Harmonize tu. Leo zamu yenu na hii show ya tatu anakosa watu, baada ya hii naweka video nyingine ili muache kuongopea watu. Hii ni posti ya H Baba kupitia Instagram account yake, na kama masaa 10 hivi baadaye pia tukashuhudia posti nyingine akiposti sasa kuhusiana na swala la Lukash bwana Lukamba bana, akaandika kwamba pole sana mdogo wangu, akamtaga @LukambaOfficial, kwa nini usingewaonesha yale makumfu yako, wamekupiga. Nasikia mashabiki wanataka viingilio vyao virudi, mmechelewa kwenye show kisa watu wachache, poleni. Ndio mwambie Baba Levo apunguze uongo, huku tunajua hali halisi, ila hii ni aibu. Watu wangapi vile? 23 na kipigo juu, pole sana, wamekuonea. Kwani wewe ndo msanii? We ni mpiga picha tu, pole sana. Akaendelea kumpa pole, na mwisho anasema namuona mtu kama Jabulani hivi kaja kukusaidia, pole sana, taarifa zenu tunazo kibao, ila zingine uzalendo kwanza. Kesho asubuhi naweka clip kali kabisa saa 3 hivi, mnasemaje? Ukimwaga mboga. Akatuacha hivyo, na baadaye pia akaposti kuhusiana na swala lile lile la show ya Diamond Platnumz. Hii ni moja kati ya posti ambayo inaonekana ni ya mtu labda katika Insta story ambao hatujafahamu ni ya nani, lakini ameweza kupost. Amedai kwamba pole sana, mwambie Baba Levo anayekudanganya eti Marekani unajaza, anawadanganya watu wa Insta. Najua nauli ya kurudi mpaka mnipigie simu niwaombee kwa big promoter from America, akamtaga DJ Storm 6, alafu akaendelea kusema kwamba ombeni radhi kwa mliowadanganya mnajaza show Marekani, poleni sana, msije mkazimia huko, rudini tu mpige show za birthday na vipa imara. Huko ni kwa Harmonize, najua hamjala leo siku ya tatu, hamna hela, mmekonda balaa, rudini tu, hali mbaya huko, rudini mjilie zenu Sato wa Mwanza, kesho naendelea asubuhi tu, mkimwaga mboga tunamwaga nini vile. Akaacha na maswali. Na katika video hii inaonekana imeandikwa caption ambayo inaaminika kuwa huyu aliyekuwa katika show hii ameamua kushoot sehemu ya wazi ambayo ilikuwa inaonekana ambayo msanii Diamond Platnumz alikuwa akiperform. So mbali na video za Lukamba kuonesha nyomi la kutosha, lakini hii inaonesha sehemu fulani ambayo ilikuwa na gap kubwa sana la watu na vitu kaa hizo. So ilikuwa imeandikwa kwamba you guys made fun of Harmonize, look now Diamond Platnumz, how many people he got? I count that she was like 150 people. Arizona we don't be caring about. Uko chini akaendelea na maneno yake na vitu kaa hizo. So akidai kwamba da nyie watu bana mnamchekaga sana Harmonize. Sasa angalia Diamond Platnumz amepata watu wangapi katika issue yake? Nikijaribu kuhesabu ni kama watu 150 hivi. Da Arizona bana hatufanyi nini nini, wanaelewa wenyewe walichoweza kukifanya. Posti nyingine ya H Baba ambaye aliweza kuposti alisema kwamba da pole watu 12, jirudie zako bongo tu utakosa nauli huko, ni aibu, we rudi uendelee kutudanganya, tumemisi uongo. Huu ni mwendelezo wa machapisho ya H Baba kupitia Instagram account yake akikandia kuhusiana na show za Diamond Platnumz, na hapa anatumegea pia za ndani, anadai kwamba kimeumana huko mjini Amerika, huyu ndio promoter mkubwa Marekani anaitwa DJ Storm. So akamposti mshikaji, alafu akasema kwamba enda kwenye peji yake uone alichoandika, au ingia kwa peji ya mkewe uone alichoandika, tunatia aibu. Kuna msanii alilipwa pesa ya show, baada ya kufika akapokelewa vizuri, alichokifanya baadaye akatoroka, sio vizuri, mke analalamika, ni aibu hii. So hii ni moja kati ya posti ya H Baba akiendelea na suala lake bana la kutoa za moyoni kuhusiana na show ya Diamond Platnumz. So mbali na tukio la Lukamba, yaliyozuka ni mengi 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 sana, na unaambiwa kwamba H Baba hajachoka kuposti. Nikisema nipitie machapisho yote ya H Baba, do imekuwa kazi ile kinoma noma. Acha nipite na mawili alafu ni sana out kwenye mchongo wa kupita na posti za H Baba kupitia Instagram. Hii nyingine akaposti akadai kwamba nasikia vibaya au nyie mmesikia nini? Watu wanasema au sikio langu. Haya Baba Levo, posti na hii. Bosi yupo jukwani, watu wanasema Konde Boy, ukumbi mzima. Ungeacha kudanganya watu Insta eti balozi muongo, unaelewa maana ya balozi kweli? Anamuuliza. Alafu anaendelea kusema kwamba msaidieni msanii wenu kwa mawazo mazuri ili azidi kwenda mbali, sio mnadanganya watu mnakula hela zake. Huko Marekani mke wa promoter analalamika, anaitwa Anna Guvaid, na promoter analalamika nini tatizo? Akamuuliza tena Baba Levo, haya posti na hii nijue we ni mkweli, posti hii ufukuzwe kama mbwa hapo. Niliwaambia taarifa zenu tunazo muda tu, ila tulitanguliza uzalendo kwanza, kwa kuwa mlimwaga mboga na sisi tunamwaga ugali. Poleni, rudini tu. Hizi ni posti za H Baba kupitia Instagram account yake. Na posti ya mchana huu ambayo ameposti ni amerudia ile clip ya Lukamba akipigwa roba na kudai kwamba Nimerudia kuangalia vizuri, nimecheka mwenyewe, huruma ikanijia. Mdogo wangu akamtaga Lukamba Official, kwa kuwa wenzio hawakukusaidia, acha nije nikusaidie, watakuwa hao sio watu wazuri. Unakabwa jukwani, msanii wako katulia tuli, anaendelea na show. Watu wamemind, mmechelewa kwenye show, pia mmetumia dakika 18 mkasepa, watu walikuwa 23, ndio tatizo. Pole sana, muiteni mama nani aje hapo. So hiyo ndo posti ya mwisho ya bwana H Baba kupitia Instagram account yake. So maoni yamekuwa mengi sana kuhusiana na show hii ya Diamond Platnumz, lakini tukio lililomtokea videographer wake Lukashi aka Lukamba. So nilikwambia atakuacha na clip aliyoitengeneza bwana Mwaisa Mtumbadi kupitia akaunti yake ya Instagram, na hapa msikilize Mwaisa alivyoweza kuingizia sauti. Nini maoni yako? Utatuachia hapo chini kwenye ukurasa wetu wa comment, lakini pia Instagram tunatumia @MwendoKasiTV, bila kusahau Facebook @MwendoKasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIWE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kwa my producer the one and only anaitwa Director MK. So hapa nakuacha na Mwaisa Mtumbadi katika utengenezaji wake wa sauti. Si jambo la kufurahisha, ila Mwaisa mara anatuchumia dhambi ndogo ndogo. Bye bye.
Ataniua ma. Mbona uongei sasa? Mbona ucheki? Ukorofi, ukorofi. Oya, haongei acheki, tunafanyaje? Oya, sikiliza mwanangu, ni video vixen. We, video vixen kivipi? Mwachie bwana wa kwetu huyu mwanangu ni photographer wetu sisi, ndo anapiga picha zile sasa. Ninyi mbona ongei Kiingereza? He can't speak. Oh, ni wa Konde Gang hawa. Nachukua mabouncer wa Konde Gang mwizo umekigeuka
Hamna, nimekuta wani wanasema Konde Gang for everybody.
anatema naye sana city mtandaoni, mdogo wangu soka poa.